As-salatu ahamu arkani lislami ba'da shahadataini, swala ndiyo nguzo muhimu zaidi katika nguzo za Uislamu baada shahadataini, baada ya zile shahada ngapi? Mbili. Maana hauwezi kuswali kama hujapiga shahada mbili. Sharti upige shahada mbili ndio utakuja utafanya nini? Utaswali. Kwa nini unatakiwa upige shahada mbili? Man yujibu ala hadha sual, nani atalijibu swali hili? Kwa nini unatakiwa upige shahada mbili? Hakuna mtu mwenye kujibu. Naam, unapiga shahada mbili ili uingie ndani ya Uislamu. Huwezi kumwambia yule asiyekuwa Muislamu aswali wakati yeye si Muislamu. Na ili matendo ya mtu yakubalike, sharti katika masharti hayo, fala budda an yakuna musliman, lazima awe ni Muislamu. Sasa baada ya hizi shahada mbili unafuata umuhimu wa nini? Unafata umuhimu wa swala. Ana Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abdullah mtoto wa Abbas radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee amesema, lamma ba'atha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam Muadha ibn Jabal ila nahwi ahli al-Yamani, pindi Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomtuma Muadh, huyu ni sahaba, alipomtuma Muadh mtoto wa Jabal kwenda upande wa watu wa Yemen, qala lahu, Mtume alimwambia huyu Muadh wakati anamtuma sehemu hizo, ud'uhum ila shahadatina an la ilaha illa Allah. Jambo la kwanza ukifika kwa watu wa Yemen, walinganie, waite, wakubali ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa nani? Mola mmoja. Wa anni rasulullahi, na hakika yangu mimi Muhammadi ni mtume wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio shahada. Anakwenda kuwalingania watu wasiokuwa Waislamu. Kabla ya kuambia swalini, kwanza wanatakiwa watu wale waukubali Uislamu, na Uislamu ndiyo pale mtu anapokuja akitaka kuingia kwenye Uislamu haumzamishi kama wale wenzetu wanavyombatiza mtu. Tumeelewana? Sisi tunamtamkisha shahada, ndiyo pale unamwambia aseme ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada rasulullah, tayari ashaingia ndani ya Uislamu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Muadh, cha kwanza ambacho uwalinganie watu wa Yemen ni wakubali hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila mola mmoja tu, na mimi Muhammadi ni mtume wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Fa inhum ata'uka lidhalika, ikiwa watu hao wa Yemen sasa watakukubalia na kukutii kwa hilo la kuukubali Uislamu, fa'alimuhum, wailimishe watu hao, wafundishe watu hao, anna Allaha kad iftaradha alaihim, hakika ya Mwenyezi Mungu amefaradhisha juu yao khamsa salawatin, swala ngapi? Swala tano. Fi kulli yaumin wa lailatin, kila mchana na usiku. Kuna swala ambazo tunaziswali mchana, salatu dhuhuri wa salati al-asri, si ndio maana? Alafu kuna swala ambazo tunaziswali usiku. Muislamu zote hizi anafanya nini? Anazijua, lakini utekelezaji sasa ndio mtihani. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia Muadh, fa inhum ata'uka lidhalik, watakapokutii Muadhi kwa hilo, wakalikubali swala la swala tano kuziswali kama Muislamu, fa'alimhum, wailimishe watu hao, anna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, kad iftaradha alaihim sadaqatan fi amwalihim, Hakika amefaradhisha kwa wao swadaka. Hapa imekuja sadaka, lakini imekuja kisheria ni zaka, kwa sababu zaka ndiyo lazima kwa kila ambaye kwamba atakuwa amefikia kiwango cha kutoa zaka. Kwake kutoa zaka ni lazima, lakini sadaka sio lazima, ni jambo la kheri mtu akilifanya. Kama hii Ramadhan, ukaamua mathalan leo umepata 10,000 ukasema na 2,000, wacha niwaangalie maskini wawili, kila mmoja nimpe 1,000 moja, jioni apate nini? Futari. Umetoa ni zaka ama ni sadaka? Hiyo ile ni sadaka, haihesabiki zaka. Kwa hiyo hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia Muadh, fa'alimuhum anna Allaha qad iftarada alayhim sadaqatan fi amwalihim, waelimishe Muadh watu hao wa Yemen, hakika ya Mwenyezi Mungu amelazimisha kwao wao kutoa zaka katika mali zao. Tuukhadhu min aghniyaihim, mali hiyo inachukuliwa kutoka kwa matajiri zao, waturaddu ala fuqaraihim, kisha inakwenda kupewa wale mafukara. Tumeelewana Kiswahili eh? Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 1395 wa Muslimun biikhtilafin yasir. Imamu Muslim kaipokea kwa tofauti ndogo pia, utaipata kwake kwa nambari 19.